Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza Mungu mwema na Mungu mwaminifu kwa sababu ya rehema na pendo lako Mungu ambalo linatenda kazi kwenye maisha yetu. Baba, tunakushukuru umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi. Umetujalia neema ya kuingia na kutoka katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Turehemu mazingira ambayo hatukuweza kutimiza wajibu ambao Baba ulitamani tutimize siku njema leo. Na mimi ninakubariki Mungu mwaminifu. Ninaomba ututakase kwa damu yako Kristo katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Kila mazingira ambayo tumenena maneno kinyume na mapenzi yako Baba, ninaomba uturehemu. Kila mazingira ambayo Jehova hatukusimama sawa sawa na mapenzi yako, Roho Mtakatifu tusamehe kwa maneno, matendo na kila kilicho kinyume nawe Bwana, ninaomba uturehemu. Nami ninaomba tutakase kwa damu yako thamani katika roho, nafsi na katika miili yetu. Tujalie neema tena kwenda kusikia neno lako Bwana la uzima na neno lako la kinabii jioni ya leo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, asubuhi nilisema nawe namna ambavyo Bwana Yesu anapanua wigo wa malengo, mipango na mikakati yetu ya maombi kwa habari ya namna ambavyo tunapaswa kusamehe. Anasema imetupasa kusamehe kama ambavyo Mungu kupitia Kristo Yesu alivyotusamehe sisi. Nataka niseme sababu tatu kwa nini sisi hatuko tayari kusamehe. Kwa nini sisi hatuwasamehi watu kama wengine? Kwa nini sisi hatuna mioyo ya upole na warehema kuwasamehe wengine? Sababu ya kwanza ni adhabu. Siku zote tunataka kutoa adhabu kwa wengine kwa kuto kuwasamehe, ingawa ndani yetu tunaelewa kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amechukua adhabu yetu wenyewe, na inawezekana sana, na ndivyo ilivyo mara zote watu wanapokataa kusamehe, inawezekana sana kwamba wanataka adhabu hizo kuwaadhibu watu wengine, wanatafuta watu wa kuwaadhibu. Lakini Biblia inasema kwenye Warumi 12 mstari wa 19, kisasi ni changu asema Bwana. Hebu mwachie Mungu ajilipizie kisasi, mpendwa. Mwachie Mungu ajilipizie kisasi. Mtu amekutenda vibaya, mwachie Mungu akulipizie kisasi. Ukitaka kumlipa mtu kisasi, unajikaanga kwa mafuta yako we mwenyewe. Kisasi sio cha kwako, kisasi ni cha Mungu. Acha Mungu akulipizie kisasi katika hilo ambalo unaona adui amekuonea, katika hilo ambalo unaona umeonewa mno. Hebu mwachie Mungu mwenyewe aweze kukulipizia kisasi, halafu ndipo utakapoweza kumfurahia Mungu. Hebu tuache swala la kuweza kuwaadhibu watu. Sisi hatuwezi tukachukua nafasi ya Mungu. Mungu ndiye ambaye anaweza kutuadhibu. Mungu ndiye ambaye anaweza kuwaadhibu wanadamu. Sisi hatuwezi tukabeba jukumu hilo, tumwachie Mungu. Sababu ya pili ni ulinzi. Mara zote tunataka kuweka msamaha kutoka kwa wenzetu ambao wanakuwa wametukosea, kwa sababu tunafikiri kama tunajiprotect, ni kama tunajilinda. Tunaogopa kwamba hao watu watatuletea madhara. Sijui kama ulishawahi kukutana na vikundi kimsingi hatuwezi tukafanana na tabia, never ever. Hatuwezi tukafanana na tabia. Sasa kwenye makundi tusipokuwa na hekima, hatuwezi kutulia. Hatuwezi tukatulia, makundi yataharibika tu. Kwa lazima tuwe na namna ya hekima ya kuweza kusaidiana na kuombeana ili watu waweze kukaa katika mapenzi ya Mungu. Sasa tunaweza tukawa tunawaondoa watu, tunafikiri, tunajiwekea ulinzi, tunaogopa kwamba hawa watu wasije wakatuletea madhara zaidi. Na kwa kusema hivi, haihusiani na wengine kwa njia sawa na wewe kumwelewa Kristo kuwa amekutendea nini pale msalabani. Lakini pia unajua hii ni sawasawa na kujiamini wewe mwenyewe kutoa ulinzi na sio Mungu. Mungu aliyesema kwamba kisasi ni changu, yeye ndiye anaweza akakupa ulinzi huo usidhurike, mpendwa. Kwa hiyo wewe unapotaka kutoa watu kwenye kundi, inawezekana mko kwenye kundi la kusifu na kuabudu au kwaya, na nimekwambia hatuwezi tukalingana tabia. Unaposhindwa kumwombea mtu na kumsaidia, maana yake unataka kujiamini wewe mwenyewe kutoa ulinzi wako na sio ulinzi wa Mungu, kwamba anaweza akaweka tumaini lako kwake yeye. Wakati mwingine kunaweza kuwa na matokeo ya kweli kwa dhambi ambayo sio adhabu kutoa ulinzi fulani, lakini hatimaye tunapaswa kumwamini Mungu, mpendwa. Tunapaswa kumwamini Mungu na kuhusiana na watu wengine kama ambavyo Mungu anavyohusiana na sisi kwa neema, kwa sababu we are not perfect. Hamna, sisi sio wakamilifu. Lakini jaribu kupima. Leo ni siku ya 23 ya mwezi wa 6. It's almost tunaenda kukamilisha miezi 6 tangu Mungu atupe neema ya pumzi yake ya uhai katika mwaka wa 2022. Jaribu kufanya tathmini. Ni kwa kiwango gani hapa kuna maeneo mengi tu umekuwa ukipishana na Mungu? Ni kwa kiwango gani hapa katikati toka Januari mpaka leo kuna mambo mengi tu tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kuna mambo mengi tu. Lakini katika kupungukiwa huko na Mungu na utukufu wa Mungu, kuna wakati wote Mungu ameshindwa kuhusiana na sisi, ameacha kuambatana na sisi. Mungu angeacha kuambatana na sisi, tusingekuwepo hai leo. Kitendo tu cha kutupa pumzi yake ya uhai, maana yake ni nini? Mungu anataka aendelee kuhusiana na sisi, anataka aendelee kutembea na sisi, anataka aendelee kuwa na fellowship na sisi, ili tuendelee kutengeneza mahusiano yetu na yeye, tuweze kumwamini na kumtumikia kwa uaminifu. Kwa hiyo tunaposhindwa kusamehe, ni kana kwamba tunataka tujiwekee ulinzi wetu. Tunaogopa watu wasije katuletea madhara zaidi. Lakini mpendwa, ninasema kweli katika jina la Yesu, Mungu aweze kutusaidia tuweze kulisimamia kusudi la Mungu ili tuweze kupokea msamaha. Na si tu kupokea, lakini pia kutoa msamaha kwa wengine. Ili Mungu aweze kutufanya kuwa huru mioyo yetu, lazima tukubali kutoa msamaha kwa wengine. Sababu ya tatu, ubao. Nafikiri unaweza ukashangaa kidogo. Mara nyingi tunakataa kuwasamehe watu wengine kwa sababu tunafikiri kibanzi kwenye jicho la mtu mwingine ni kubwa kuliko ubao ulioko kwetu. Na tukifikiri hivyo, ni dhahiri hatuelewi vizuri neema ambayo imekuwa Mungu anaiachilia kwetu. Hatuelewi. Paulo anajielewa vizuri, anauelewa ukuu wa Mungu kwa wenye dhambi, anauelewa vizuri. Anauzungumza kwenye Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 8, anasema hivi: mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Anaiona neema ya Mungu katika maisha yake.
jinsi ilivyozidi sana. Haoni kwamba hiyo ndo sababu ya kuwa victimize wengine, ajione kwamba yeye ni mkuu kuliko watu wengine. Paulo anajaribu tena kuizungumza neema hiyo kwenye Timotheo ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16. Anasema hivi: ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele. Anaiona neema Paulo ambayo Mungu ameiachilia ndani yake. Na hiki ndicho ambacho mpendwa tunapaswa kukiona ndani yetu. Hatupaswi kujifikiria sisi wenyewe kwamba sisi ni watakatifu kuliko wengine, sisi ni wakamilifu kuliko wengine. Tunapaswa kuiona neema ya Mungu ambayo ameiachilia ndani yetu. Ndiyo maana tuko hivi tulivyo. Sasa Mungu aweze kutusaidia. Mungu aweze kutusaidia tuweze kuwa wepesi kuwasamehe wengine kama ambavyo Kristo ametusamehe sisi. Tuwe wepesi kuwasamehe wengine kama ambavyo Kristo ametusamehe sisi. Tunapozungumza kwa habari ya wokovu, tunazungumza habari ya msamaha. Tunapozungumza habari ya wokovu, simply tunazungumza habari ya msamaha ambao Kristo aliufanya pale msalabani. Hatuna wokovu bila msamaha. Kwa hiyo tunavyojisifu kwa habari ya huu wokovu, cha kwanza tunatambua msamaha wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoufanya pale msalabani. Baba yangu, ninakubariki na kukutukuza kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya rehema na pendo lako Bwana ambalo umeendelea kuliachilia juu yetu kwa namna ya ajabu sana. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Naomba Bwana ukaachilie neema ya mioyo ya kusamehe ndani yetu kama ambavyo Mungu Baba umetusamehe sisi kupitia Kristo Yesu, nasi tunakushukuru kwa neema hii ambayo Bwana umeachilia ndani yetu ya msamaha ambao Kristo uliufanya pale msalabani. Nakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya mtoto wako huyu. Endelea kumganga moyo wake na kumponya. Na endelea kutusaidia Mungu kulisimamia kusudi lako katika majira na nyakati hizi ambazo Bwana umetuita, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mungu wangu aliye hai akubariki na kukutunza. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.